Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ndugu Jafo, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na mzaliwa wa Kilosa ndugu Kabudi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Injinia Kijazi, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mliofika hapa, Waheshimiwa maofisa tawala, ndugu zangu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa wote, ndugu wateuliwa wakuu wa mikoa mipya, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora, waheshimiwa wakuu wa wilaya wateule na ambao mmeapa leo hapa, na ndugu zangu wakurugenzi wa halmashauri za miji na wilaya mlioteuliwa, na ndugu wengine mlioko hapa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi naomba niungane na walionitangulia kuwapongeza sana wateule wote katika nafasi mbalimbali. Ninaamini katika nafasi zenu ambazo mtakwenda kuzifanyia kazi, mtakwenda kuzifanyia kazi vizuri. Bahati nzuri kila mmoja wenu nilisoma jina lake vizuri, nikafuatilia iliyoyafanya, nikafuatilia utendaji wake, nimefuatilia CV zenu na mahali mlikopitia. Niliridhika kwamba mtakwenda kufanya kazi zile mlizoteuliwa vizuri. Kila mmoja, wewe Alibanos Kato, ninafahamu umekuwa msaidizi wa mzee Pinda, ukawa msaidizi wa mzee Mwandri, ukawa msaidizi tena wa waziri aliyefuata nani, Jafo au nani? Mkuchika. Ulikuwa unafanya kazi kule Rukwa na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo kukupeleka Mvomero sio tatizo. Ninafahamu wewe Mbaga ulipokuwa TAMISEMI tangu enzi za Alhaji Yombe, amekutuma katika misheni mbalimbali za kuwatafuta watumishi hewa na watumishi walio forge vyeti vyao mpaka wakakuchukia, ukatafutia mizengwe ya kila aina ya kusingiziwa kwa sababu ya kazi nzuri ulioifanya ya taifa hili. Yote nilikuwa nafuatilia, ukweli hubaki kuwa ukweli, na ndio maana nimeona katika ufuatiliaji wako pale utatusaidia kufanya ufuatiliaji katika mkoa wa Simiyu, ambaye aliyekuwepo aliniomba ruhusa na nikamruhusu haraka sana. Kwa hiyo ninaamini kwa hiyo kila mmoja nafahamu Twange na kufahamu hata ulivyokuwa bandarini, nafahamu kila mmoja, na wafahamu madasi niliowapromoti, mmoja wa Karatu tumekupromoti pale pale ukawa DC pale, mwingine ulikuwa Longido tumekupeleka Handeni, na mwingine dasi alikuwa Singida, nafikiri tumempeleka Nyang'hwale. Kwa hiyo kila mmoja nafahamu, Hata wakurugenzi wa wilaya kila mmoja nafahamu. Hata wewe Kahabi nafahamu kule ulikopitia kote. Kwa hiyo naweza nikasema kila mmoja. Mheshimiwa Kabudi amemtambua Martin Ntemo engineer. Mimi namfahamu alivyotoka Urusi akiwa na masters yake ya engineering. Mimi alikuwa msaidizi wangu. Kama ni kulia na aliamiria, ananijua kweli. Nataka niseme ule ukweli. Mkuu wa mkoa wala usiogope, wewe kamsurubishe vizuri tu kama kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kila mahali, kila mmoja namfahamu. Na kila mmoja namfahamu utendaji wake. Ninakufahamu wewe ndugu Saidi, ndugu Musa. Ni Musa Saidi aliyekuwa ofisa wa ardhi Mkuranga. Ni Njama la kwanza ni nani? Hassan. Hassan Njama Hassan, si ndio? Ulivyofanya kazi pale Mkuranga, walivyokuchukia mpaka madiwani wakati wanakuwekea assessment uwe confirmed, madiwani wote walikataa kwa sababu uko very strict. Umesimamia kazi zako vizuri, baadaye ukahamishwa ukapelekwa Mtwara. Mshahara wako ulikuwa milioni shilingi 900, 900,000 nafikiri, pamoja na masters yako ya kusoma mpaka Ujerumani. Nataka nitoe mfano ili kusudi mjue Watanzania wengine wanavyosurubika. Kwa hiyo nafahamu kila mmoja, kila mmoja namfahamu. Kwa hiyo nimewateua nikiwa nawajua, nendeni mkafanye kazi. Jukumu letu sisi kubwa wateuliwa siku zote ni kwenda kuwatumikia Watanzania. Tukatimize wajibu wetu. Hatuwezi tukawafurahisha wote, lakini tukatimize wajibu wetu. Na mimi nataka kusema kwa dhati, ninaamini sana utendaji na mifano mizuri. Mnawaona viongozi wengine waliowatangulia wakiwemo wakuu wa mikoa hawa, wakuu wa wilaya wenzenu, wakurugenzi wengine wamefanya kazi kubwa. Mnaweza mkaona pale Mbeya nimeteua wakurugenzi wawili. Mmoja alikuwa mtu wa mipango, mwingine alikuwa mtu wa hazina. Ni kwa sababu ya kazi walizozifanya pale. Collection yao mpaka sasa hivi wamekusanya zaidi ya 103%. Najua kuna wilaya nyingine zimekusanya mapato mengi mazuri. Nikasema hawa hawa wote wawili na wachukua. Kwa hiyo ukifanya kazi mahali popote ulipo, watajua tu. Watajua tu. Na ndio maana nawaomba sana ninyi mlioteuliwa, kafanyeni kazi. Katimizeni wajibu wenu, mkamtangulize Mungu mbele, mtafanikiwa. Na nchi hii yetu ina changamoto nyingi, nyingi sana. Changamoto hizi tukizisimamia vizuri, sisi ambao tumepewa mamlaka haya, tutawasaidia Watanzania ambao kwa sasa hivi ni zaidi ya milioni 60. Watanzania wanyonge, wakina mama, watoto na wazee na vijana walioko vijijini wanategemea servisi zenu. Vilio vyao, mateso yao yatatatuliwa na ninyi. Na ndio maana mimi huwa nasikitika sana unapoenda kwenye wilaya au mkoa au hata kata au tarafa au kijiji, unakuta wananchi wa pale wanakutolea masikitiko. Wakina mama wamedhulumiwa haki zao, wakati viongozi niliowateua wako pale. Kile huwa kinanisikitisha sana. Kwa hiyo niwaombe ninyi wateule, nendeni mkatimize wajibu wenu, Mkoa wa Kigoma una changamoto nyingi, lakini una miradi mingi. Sasa hivi tunajenga barabara ya kilomita 310 kutoka Kigoma mjini kuunganisha mpaka Nyakanazi. Lakini pia tunaunganisha hiyo barabara na Tabora kabisa ambapo pamebaki kama kilomita 50, na tunaunganisha na mkoa mpya wa Katavi. Lakini maendeleo yako mengi yamefumuka katika mkoa ule. Nendeni mkausimamie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nenda ukausimamie, kazunguke katu, kazunguke katika maeneo mbalimbali, ujue mkoa, ujue changamoto za wananchi wa kule. Mkoa wa Tabora una changamoto nyingi, ni mkoa mkubwa na ulitoa contribution kubwa sana katika uhuru wa nchi hii. Uliacha kufundisha chuo kikuu ukaamua kwenda kuwatumikia watu. Wakati na kuteua kwenda Magu, kwanza nilijiuliza huyu mwalimu wa chuo kikuu ana PhD anaenda kweli huko? Nikaona ngoja nijaribu. Nataka nikueleze leo ukweli. Umeenda umefanya kazi nzuri. Wapo wengine walijifanya wananifahamu sana mimi, wakawa wanakutisha. Wanakuambia tunaenda kukushtaki kwa Mheshimiwa Rais. Ukawaambia nendeni mtangulie huku, mimi nachapa kazi hapa. Nikaona unaweza. Ndio maana tumekupa Tabora, nenda uka-apply knowledge yako yote ukawasaidie wananchi wa Tabora. Wana changamoto nyingi, wana kero nyingi, kafanye kazi. Vile vile rasi nilishaeleza, nenda ukashirikiana na Mheshimiwa Mtaka mkafanye kazi kwa ajili ya kuondoa kero za wananchi wa Simiyu. Ninaamini kabisa ndugu zangu wateule wote, kila mmoja atatimiza wajibu wake. Ndugu Ismail, ulikuwa RPO pale Morogoro, ndio maana tumeamua tukuache huko huko Morogoro. Kama ni kwenda kufungua mashamba ukafungue mashamba. Kama ni kupromoti kilimo ukapromoti kilimo. Na mimi na uhakika mtaweza, na mtaweza kabisa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini nawapongeza viongozi wenzangu wengine ambao katika kipindi cha miaka 5 tumeshirikiana nao. Nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. Mmefanya kazi nzuri sana. Jana nilikuona wa madawa ukienda kwenye milima kule na watu wa TV fulani, nafikiri Cloud. Mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi. Unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile. Ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke, nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo, na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna syndicate ya aina fulani ambapo baadhi ya wateuliwa Hawakutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa moja la mahali fulani la watu walevi wa madawa ya kulevya. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tujitume katika maeneo yetu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja na jukumu lake, afanye kazi yake. Nawapongeza sana viongozi wengi, wateule wangu ambao wengi wanatimiza wajibu wao. Nawapongeza sana. Percentage kubwa wanatimiza wajibu wenu, hongereni sana. Na najisikia raha kufanya kazi na wachapakazi. Unasikia mtu mahali anazungumza mahali, unamsikia Shigera na anazungumza huko mpaka mtu fulani anatingishika tingishika. Unajisikia raha kwamba watu wapo, taifa hili haliwezi likawa taifa la kuchezewa chezewa. Kwa hiyo nendeni mkatimize wajibu wenu. Na kwa wale wateule wangu ambao wengi wamekuwa, wachache wamekuwa wakiniomba ruksa, nimekuwa natoa ruksa haraka sana. Kwa hiyo yoyote anayejisikia kuniomba ruksa, hata leo mniombe tu, mimi nitatoa. Nina madasi watatu, nikitoka hapa na kwenda kuwapa ruksa. Nafikiri ni dasi wa Gairo na Malinyi, nafikiri. Ruksa zao ninaziandaa waende. Kwa hiyo jamani, ruksa kila anayetaka kuomba mimi nitampa. Kwa sababu leo umeona hapa tumeapisha mkurugenzi wa Mvomero na DC wa Mvomero, si ndio? Maana yake ile wilaya ilikuwa imekosa watendaji. Wote walikuwa wanaondoka. Wameshaondoka of course. Sasa unaweza ukajiuliza, umewapa watu wakasolve matatizo mahali fulani, halafu wao wanaona hapo kusolve mahali pale hapatoshi, wanataka wakasolve mahali pengine. Ukiwanyima ruhusa umefanya dhambi mbaya. Kwa hiyo wote DC na mkurugenzi wa Mvomero niliwapa ruhusa ili waende huko kwingine pazuri. Na ndio maana natoa wito ndugu zangu wakuu wa mikoa, kama yoyote yupo anayetaka hata sasa hivi tu aniambie mimi ruksa ipo. Ruksa ipo. Na bahati nzuri ninapotoa ruksa hapa inanisaidia vizuri kuchambua vizuri nani nimpeleke pale. Hiyo yani safi. Kwa hiyo ninyi muwashukuru baadhi ya wengine mmeteuliwa kwa sababu watu nimewapa ruksa. Ruksa ni fursa. Kwa hiyo mkienda mkasali wengine wapatikane wanaoomba ruksa ruksa. Ndio hivyo, kwa sababu saa nyingine ni vizuri watu wakipatikana wengi wanaoomba inasaidia. Na ninafahamu wanaoomba ruksa wana huko wanakoenda ni pazuri, na tutasaidiana nao vizuri katika kulisukuma gurudumu vizuri. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe hii fupi ya wenzetu ambao mmeapishwa kwa ajili ya majukumu yenu. Nendeni mkayafanye kwa uadilifu mkubwa. Nendeni mkayafanye, kila mmoja akalizike na hicho alichokipata. Kulizika nako ni kitu kizuri. Hata mfano wa Yesu inawezekana labda sio mzuri sana hapa. Wale waliopewa talanta hawakupewa talanta zilizolingana. Mwingine alipewa talanta 10, mwingine akapewa, na mwingine akapewa talanta 1. Tunachotakiwa tukalizike na hizi talanta tulizopewa, tukazizalishe zaidi. Na kuzizalisha kwenu ni kuwatumikia zaidi wa Tanzania mtakao kuwa mnawaongoza.
Na hicho ndicho ninawaomba sana. Ndugu zangu viongozi, ninawashukuru tena. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, ninawashukuru sana kwa kuwaapisha. Waheshimiwa ma DC, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnafanya kazi nzuri sana tu. Na ma DC mnafanya kazi nzuri tu. Mawaziri wangu wanafanya kazi nzuri tu. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri, kila mmoja katika maeneo yake. Kweli ninaridhika na utendaji kazi wenu. Kila mmoja, makatibu tarafa, madasi, watendaji wa kata na nani, kila mmoja amejitahidi katika nafasi yake, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuipeleka Tanzania mbele zaidi sana. Kila mmoja, wewe bwana waziri na kufahamu.